Mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na Tundaman ni miongoni mwa wanamuziki ambao wapo katika bifu la muda mrefu kweli kweli, na mara kadha wa kadha mwanamuziki Tundaman amekuwa akimkataa live kabisa Diamond Platnumz katika interview mbalimbali. Moja ya interview ambayo niliwahi kuisikia Tundaman alifanya katika kituo cha Bongo FM, ambapo alisema ya kwamba yeye tayari ameshakwisha kufuta namba za Diamond Platnumz. Na pia interview moja Tundaman aliwahi kusema ya kwamba yeye hawezi kufanya kazi na Diamond Platnumz kwa sababu hafiti katika nyimbo zake. Lakini ipo sababu ambayo ilipelekea Diamond Platnumz na Tundaman kugombana na bifu lao ni la muda kweli kweli. Tundaman aliweza kulifafanua bifu lao linatokana na nini. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV. Bila kupoteza muda, wacha tuangaze sababu kubwa ambayo ilipelekea Diamond Platnumz na Tundaman kuwa na bifu zito mpaka hii leo. Katika mahojiano Tundaman na Wasafi katika kipindi cha Refresh, Tundaman aliweza kufunguka mengi kweli kweli na kusema ya kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz wakati anajitafuta, kwa maana kipindi anaanza muziki bado hajatoka, aliwahi kutoroka na viatu vyake Tundaman, kwa maana Diamond Platnumz aliwahi kuviiba viatu vya Tundaman na kuondoka navyo mpaka hii leo. Tundaman hana viatu hivyo na ajui Diamond aliondoka navyo alienda kuvifanyia nini. Hicho ndio kitu ambacho aliweza kukizungumza Tundaman mara baada ya viatu vyake kuchukuliwa na Diamond Platnumz, na mpaka hii leo ndio ugomvi wao mkubwa zaidi. Pengine Tundaman anahisi ya kwamba aliibiwa nyota na Diamond Platnumz. Ni kwa nini Diamond wakati bado hajatoka aliiba viatu vyake? Hilo ndio bifu kubwa ambalo limezunguka kati ya watu hawa wawili mpaka leo. Tundaman na Diamond Platnumz hawaelewani, na Tunda mwenyewe amekuwa akimkana live bila chenga Diamond katika interview zake mbalimbali. Je, mtazamaji wa Best TV, yapi maoni yako kuhusiana na mkasa huu wa Tundaman kuibiwa viatu vyake na Diamond Platnumz miaka ya nyuma? Andika hapo katika sehemu ya comment, na unahisi bifu hili litakuja kuisha? Pia andika hapo katika sehemu ya comment.